Leo tuone kosa la utoaji mimba na adhabu yake. Kosa la utoaji mimba ni kosa la jinai kwa sheria za Tanzania. Kanuni ya adhabu au Penal Code sura ya 16 inakataza kabisa utoaji mimba kwa njia yote ile, isipokuwa katika hali zinazohitaji utaratibu wa kitabibu, kama vile kuokoa maisha ya mama anayebeba mimba au pale mimba inapokuwa chanzo cha maradhi ambayo hawezi kutibika vinginevyo na yanaweza kuathiri afya ya mama. Sheria hii hukataza pia ushiriki wa mtu yeyote katika kutoa mimba, ikiwa ni pamoja na yule anayetaka kutoa mimba, mtoa mimba na mtu yeyote anayeshiriki kuunga mkono utoaji wa mimba. Tuone adhabu yake. Adhabu ya kosa la kutoa mimba ni kali. Mtuhumiwa akikutwa na hatia anaweza akakutwa na au akapata kifungo cha maisha. Mtuhumiwa akikutwa na hatia pia anaweza kuhukumiwa vifungo vya miaka kadhaa mbali na kifungo cha maisha. Kwa hivyo utoaji wa mimba ni kosa ambalo halikubaliki kabisa kwenye sheria za Tanzania. Kama wewe vile vile unatoa mimba, mbali na kukatazwa kwenye sheria za Tanzania, lakini vile vile wewe ni una imani. Naamini kwamba Watanzania karibia wote wana imani, Wakristo, Waislamu na dini nyingine. Sidhani kama kuna dini ambayo inakuruhusu tu utoaji wa mimba kiholela bila kujali kwamba hiyo mimba ulipata kwa kutarajia au kutokutarajia. Watu vijana wengi sana, especially mabinti, wamejiingiza katika hali ya kutoa mimba, na kuna baadhi ya hospitali ambazo zinajulikana kwa utoaji wa mimba. Kuna hospitali kadhaa katika mikoa kadhaa, watu kadhaa wamekuwa wakiripotiwa kutoa mimba kwenye hizo hospitali. Tunawapa tu rai kwamba kama wanafanya hili kosa basi waache, kwa sababu kisheria halikubaliki, halikubaliki kijamii, halikubaliki hata kitamaduni. Kwa hivyo ni kitu ambacho si kizuri. Unapotoa mimba unakatisha uhai wa yule kiumbe ambaye huenda angezaliwa, angeweza kuwa kiongozi, angeweza kuwa ni mtu ambaye angefanyika baraka sana kwa taifa au msaada mkubwa sana kwa taifa. Na vile unavyotoa mimba unahatarisha afya yako mwenyewe. Watu wengi wanatoa mimba kiholela, mwingine anakunywa midawa isiyoeleweka, mwingine anajiingiza sehemu za siri vitu kwa ajili ya kutoa mimba, ambavyo watu wengine ambao wamekuwa wakitoa mimba wanakuwa wanaathirika wenyewe. Wengine wanakosa hata kupata watoto baadaye kwa sababu ujanani wametoa sana sana mimba. Kwa hivyo nashauri tu tuache hii kitu kama hakuna sababu ambazo kama itahatarisha uhai wako au itakupa ugonjwa usiotibika. Kwa hivyo nadhani hadi hapo tumeshaelewana. Hebu naomba comment hapo message ya kupinga vikali utoaji wa mimba holela holela kwa wanavyuo. Wanavyuo wengi wanajihusisha na mtindo, na kama kuna hospitali yoyote au kituo chochote au mtu yoyote ambaye anafanya huu mchezo mchafu, basi andika ujumbe wake. Unaweza usimtaje jina lake, usitaje hata wapi, lakini sema kwamba utoaji wa mimba ni kitu kibaya. Hebu laani vikali huo utoaji wa mimba. Hebu andika hapo kwenye comment, andika kwenye comment. Huyo mtu ambaye anajihusisha nayo mambo akisoma, basi ujumbe utamhukumu na huenda akaacha huo mtindo. Mimi hapa ni Msiji yako MCFR, pamoja sana.